Bwana Ustaz Simba, mambo vipi?
Poa poa.
Kitambo
Ah, mimi sijawahi kitambo, lakini wewe ndio uonekani. Mimi ni wewe ndio uonekani.
mimi sijakuona bwana kitambo kwenye mechi. Ulijificha wapi?
Tarehe 10 nilikuwa hapa. Hadi 16 nilikuwa Bukoba.
Ulitokea wapi? Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu na Senene.
Ah, ujanazo senene?
Ila leo sina, limeisha. Nimemaliza.
Nilijua zipo nigongee.
Senene zipo zimemaliza sasa hivi.
Bwana hongera.
Hongera lakini maumivu kidogo. Unajua ukizoea ushindi ni mtihani. Ila meneja nimemuelewa. Nimemuelewa na test mitambo.
Bwana Dimitar Pantev.
Nilitarajia Kibu Dia sianze, nilitarajia watu kama hao kina Mkwala waanze, lakini sasa ana test mitambo. Kuna kitu nimekiona, ni mtu anayejua mpira. Hajapata sasa alikuwa anaangalia kwa sababu nimeshapata goli 3 ugenini. Hapa sasa majeshi yaliyoanza kipindi kile kule kwao, sasa leo yapumzike. Yaanze majeshi mengine yale yaliyoingia sabu.
Mmemkaribisha vizuri Bwana Dimitar? Sasa ndio alisema kwamba mechi ya kumkaribisha au haikuwa mechi hii?
Mimi kwangu mimi ndio hii hapa ya nyumbani, ndio hii hapa, ndio yenyewe ya kumkaribisha meneja. Sasa Tabora hapo ataenda kufanya kazi nzuri tu, kwa sababu ameshajua wapi panapwaya, wapi paende vipi, majibu anayo kwa mechi ya leo.
Wewe panapopwaya umepaona?
Napaona, lakini sasa panapwaya pale ile mechi ya ligi sasa.
Wapi panapwaya?
Mechi ya ligi ile.
Ah, ya ligi au unazungumzia leo?
Sasa hapa maandalizi ya kule ligi ya mabingwa kwenye makundi yanatokana na ligi. Tukienda kule Tabora patajulikana wapi panavuja zaidi.
Mpaka sasa hivi hujaona wapi panapovuja.
Sasa hivi bado, kwa sababu mechi ilikuwa ni kusummarize tu. Haikuwa na kashikashi kubwa, ingawa tumezoea furaha. Lakini bado ukiangalia hata na wenyewe hawa usingizini leo.
Mbona usingizini?
Leo usingizini wameamka. Leo wameamka usingizini wakaamua hapana, acha watoe macho.
Wamewakaba show yaani koo
Kaba pale Budo akamkaba Budo. Budo amepambana wapi? Budo ametoa pasa hazifiki. Sasa wameamka. Sasa kazi wanayo TRA. Tunaenda kuwafanyia mbaya. Hassan Mwinyi pale, Hassan Mwinyi pale.
tunakufanyia mauaji.
Tunaenda kuwafanyia mauaji. Tulitarajia leo tuchukue hela za mama wa nchi, sasa imeshindikana.
Mauaji vipi?
Milioni 25 patupu leo, patupu.
Tupu.
Zile posho za katibu mkuu Msigwa leo hazipo.
Goli la mama.
Tutaenda kule. Sasa Tabora kazi wanayo.
Performance vipi?
Sio mbaya. Sio mbaya, mambo madogo madogo tu yametokea, lakini sio mbaya. Mimi nilichokielewa pale ni meneja tu kuangalia hapa, kwa sababu nina ushindi wa goli 3. Na hawa usingizini hawezi kuamka wakapiga goli 4 hapa, kuamka hapa haiwezekani. Hata huyo meneja hapajui vizuri hapa, lakini amekomaa, amesema hamna shida, wala sihangaiki nao. Acha niwawekee hivyo hivyo tu. Mazoezi haya yalikuwa mazoezi. Tumeshafuzu, ilikuwa tumeshafuzu.
Mmekuwa mshafuru. Lakini mpira hauna hivyo bwana. Kule tatu huku kila kitu kinawezekana.
Mpira hauna hivyo, na mwanzo nilisema hivi, bado mpira uko wazi. Dakika 90 za kwa Mkapa bado hazijafanyika. Na kweli imetokea hivyo. Umeona wametukosa goli moja. Wametukosa goli moja, imegonga mwamba pale ikarudi. Kwa hiyo dakika 90 zilikuwa bado hazijaisha, lakini tulikuwa tumeshaonyesha kwamba barabara iko wazi tu, imeshafunguliwa, beli hamna. Sasa kama beli hamna, maendeleo yako ni kwamba ni tunacheza taratibu, tusiumizane. Kwa sababu ukihesabu hapa leo tarehe 26 kuna 27 na 28. 29 kuna kazi kubwa inaenda kufanyika, 29 ile kuna kazi kubwa ya nchi inafanyika. Baada ya kazi hiyo tunaelekea Tabora. Tunaenda Tabora, sasa lazima wachezaji wacheze mdogo mdogo wasijiumize. Ndio imekuwa hivyo.
Sawa bwana, kila la heri na hongera sana.
Asante sana. Tumefuzu sisi wenye mpira wao, sisi wenye ligi ya mabingwa. Wale wengine walitangulia kupita lakini walikuwa wanajua.
Wamefunga hapa Benjamin Mkapa.
Walifunga lakini goli la pili offside.
Saidi tena.
Wewe ukuwepo uwanjani. Mimi nilikuwa jana kwa vile vya bule bule vya kusukumana. Goli la pili leo.
Na ulisukumwa. Jana ulisukumwa na
Nilisukumwa bwana. Mimi si nimezoea VIPA, nikaenda nikakaa pale na VIPB pale. Nilitolewa bwana, toka toka toka. Kumbe zina wenyewe bwana. Sasa nikamwambia bwana tu tunalipia. Tukae sema hapo unachagua mwenyewe. Mimi nakaa hapa. Vya kusukumana sasa vina heli. Nafikiri vitu vimeharibika ndani humo jana.
kazi kweli kweli.
Asante sana.
Bwana vipi?
Poa poa, mambo.
Poa.
Poa poa.
Mimi niko poa.
Umeona Simba?
Imefanyaje? Nisimulie.
Imepita tayari, mechi ngumu imetokea hivyo, lakini wachezaji wetu wazuri. Kocha tatu anaitovua, lakini kocha mzuri. Lakini hapa asibili ligi kuu Simba asifili kama Simba asifili na mimi nenda huko hivyo. Lakini Yanga leo, Yanga jana ameshinda ile goli la mwisho offside.
Wewe mnaacha kuzungumza mechi zenu tena, mechi za mwenzenu tena.
Ile goli offside.
Saidi vipi bwana?
Offside. Ile offside.
Ndio ulichokiona.
Ile offside. Ile sio ile kabisa tokea imetokea mchezo, ile offside imetokea.
Lakini kwa Simba yako
Simba timu kubwa. Simba timu kubwa, Simba kama biliani. Tatu. Tatu kama biliani.
jirani inakuwaje?
Biliani. Tamtamu nagusa chia timu kubwa. Sema timu kubwa basi, lakini imetokea msuluhu, ikijana anafanya fresh.
Kila la kheri.
Inshallah.